Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunamwona dada yetu Captain Ruwaida akizungumza masala mazito sana na uchungu ndani ya bunge, masala ya shule, watoto wanafukuzwa shule, na jambo hili la upande wa Kiunga kule kuna rasilimali, lakini tunaona serikali hatujui pana mkono wa serikali ama ni huyu shemegi yake Nurdin Haji, kwa sababu huwezi kuingilia kaunti nyingine, masala ya kaunti nyingine ukaingiza kwa kaunti yako. Kwa hiyo serikali lazima itupatie ukweli. Huyu jamaa shemegi yake Nurdin Haji ni nani kwa serikali? Kwa sababu huwezi kufukuza vijana wa shule na hii ni kaunti nyingine, si kaunti yako. Ndio maana ukaona dada yetu Captain Ruwaida anazungumza na uchungu jinsi vijana wa sehemu yake wanakosa ilmu kwa mtu mmoja, kama ambaye ile sehemu ni yao na ile sehemu ni ya Lamu County, si ya sehemu yao. Kwani mimi nahoji, huu shemegi yake Nurdin Haji ana pawa gani ya kushurutisha kaunti hii iingie katika kaunti yake? Hili ni jambo la kutamausha kwa serikali na imenyamazia. Je, ni mpango wa serikali kutatiza ajenda za serikali za kaunti ya Lamu, ama ni serikali inataka kumtatiza Captain Ruwaida? Haitawezekana. Pili, tunamwona dada yetu Ruwaida anazungumzia masala ya viwanja vya mpira ndani ya Lamu, na kuna mbunge sehemu ya Lamu, kuna seneta, Sasa women rep, masala yale muhimu ndo nawaambia huyu dada yetu Captain Ruwaida anazungumzia ndani ya moyo wake ajenda za Lamu na mambo ambayo yawezekana wakazi wa Lamu wamuunge mkono huyu Captain Ruwaida, lakini leo yale anayoyafanya ndugu zetu wa Lamu hawayaoni. Ndio mimi ninapowaambia ndugu zangu ni kwamba baniani mbaya, lakini kati yake kiatu chake ni dawa. Baniani mbaya, kiatu chake ni dawa. Ile kazi anayoifanya tu ndani ya bunge, ndugu zangu wa Lamu, hamjaridhika na huyu Captain Ruwaida? Leo analetea masala ya stadium ambapo kuwa ndani ya Lamu hamna stadium. Mombasa stadium imekufa, lakini angalieni dada yetu anavyopigania kwa dhati, yani wakazi wake na wao wawe kama jamii nyinginezo, kama watu wengineo. Mombasa twenda saidiwa na Khalwale. Ya hapa Captain Ruwaida iwajipiga kifua kwa watu wake. Jamani, mgala muone na haki yake mumpe bosi. Kitu chengine ndugu zanguni, watu wengi walikuwa wakiniandikia katika YouTube yangu kwamba masala ya migoka imefikia wapi. Nimejaribu kufanya utafiti wangu, nafikiri swala hili lishakuwa huru, kwa sababu waziri wa trade Bwana Osman hajaeleza lolote maswala ya migoka, na migoka inauzwa paruanja. Governor hajaeleza masala ya mgoka yauzwa paruanja. Sasa walikuwa wanapigana na migoka ama walikuwa na ajenda yao? Leo mabaa yamerudi tena upya mengi. Waziri Osman, mabaa yamerudi tena upya. Mlikuwa mkituambia mtu hawezi kufungua baa mpaka sijui nyumba 10 zimtilie signature. Leo baa zimekuwa nyingi kushinda shule tena. Sasa Waziri Osman, mlikuwa kama tuchezea vichwa sisi? Ndio nikawaambia ndugu zangu, ni kaunti haiwezi kufunga baa kwa sababu inaokota ushuru mkubwa laki nzima kwa baa. Leo Waziri Osman atatuambia nini? Kama baa zimerudi tena upya ndani ya Mombasa, migoka inauzwa paruanja. Wakipita kina Waziri Osman wanawaona. Gavana akipita anaona. Sasa natuchezea sisi akili. Ndugu zanguni, tujadharini na viongozi, kwa sababu waweza kututetesha sisi kwa sisi, lakini wao wamekaa baridi. Leo walikuwa wakituambia mabaa watayafunga, wakituonyesha stage show za kufunga mabaa mara nini. Sasa mimi nikaja nikawaambia hizi baa zalipa ushuru mkubwa ndani ya county government, laki nzima wanalipa, hawawezi kuzifunga. Leo baa zimerudi upya tena, wanatuambia walikuwa mkililia mambo ya baa. Sasa baa tumerudi, sasa tumerudi full swing. Waziri Osman, tena hizi pesa viongozi wetu ni Waislamu, kina Waziri Osman. Sikizani hilo jina, Waziri Osman Muislamu. Baa zimejaa tena Fanalek. Ndugu zanguni, kitu chengine ndugu zanguni ni masala yanayoendelea ndani ya Mombasa kuhusu mwanabloga Tunaona ameambiwa bloga huyu ajiwasilishe mahakamani, na tukaambiwa kwamba gavana jina lake limetajwa, lakini tujiulizeni, huyu mwanabloga alikuwa anatumikia nani? Pia naye alimtaja jina, hakufanya malengo haya isipokuwa yofanya malengo haya kwa mtu fulani. Huyu mwanabloga alikuwa yomtumikia nani? Huyu ambaye alikuwa yomtumikia, mbona pia naye hajaitwa mahakamani? Huyu mwanabloga alikuwa anamtumikia nani? Pia naye ambaye anamtumikia hajaitwa mahakama. Tunaona gavana mambo aenda katika statement. Huyu ambaye alikuwa anamtumia mwanabloga ni nani? Mbona naye haitwi kule mahakamani? Jamani, yeye ni mambo mawili, gavana aende na huyu aliyemtumia mwanabloga pia naende mahakamani. Huu ndo usawa na ndio haki. Sio mwanabloga aende, yule aliyemtumia asiende mahakamani. Hii haiendi hivyo bosi. Tusimameni na haki, na haki itasimama. Umeona mahakama jana ilivyotoa uamuzi, lakini kitu tunachotaka sasa, yule aliyomtumia mwanabloga aende na ajiwasilishe kwa DCI. Gavana naye aende kwa DCI. Mwanabloga naye atakikana aende mahakamani. Hapo tutakwenda sawa. Kitu chengine ndugu zanguni, tunaona kwamba rais na makamo wake hawaelewani. Na haya tuliyazungumza kitambo. Kama rais na makamu wake hawaelewani, vunjeni bunge. Watu wameenda mahakamani, bunge livunjwe, watu waende kwa uchaguzi. Rais, nchi iko katika hali ya taharuki kwa viongozi hawa, kila kukicha kuletwa sinema za Amitabh Bachchan, mara Mithun, mara nani, mjombangu Bamba mwanambia. Sasa inakuja story ya Amitabh Bachchan nyingine. Wacha mambo ya Adani, ya Amitabh Bachchan kuhusu Gachagua pia atatoboa. Lakini sasa mwaletewa Mithun. Kwa hivyo sisi tunasema kama rais na makamu wake wa rais hawaelewani, wavunje bunge, tuende kwa uchaguzi, tuchague viongozi ambao watatumikia wananchi. Lakini hii sarakasi za nchi zishatuchokesha sisi kama raia. Leo fedha ngapi ambazo zimepotea ndani ya ofisi ya rais? Hatuambiwi wabunge wanashika mambo ya Gachagua. Haiendi hivyo. Rais, kama wewe ni muungwana na uliapa kwenye madhabahu rais kwamba hutamtatiza makamu wako wa rais, leo yale yale uliofanyiwa wewe wayaregelea tena kwa Mheshimiwa Gachagua. Huyu Mungu ni mjomba wetu Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo vunja bunge, watu waende kwa uchaguzi. Mheshimiwa Rais William Ruto, vunja bunge, watu waende kwa uchaguzi. Hi full stop. Kitu chengine ndugu zanguni, tunahoji kule Chuda lile shamba ambalo raia wanataka kutolewa ni la nani? Ni la mwanasiasa. Na serikali imetoa 1 billion kuhusu ile ardhi. Tutasema ile ardhi 1 billion imetoa kwa ile ardhi, uletwa nini? Ujenzi wa zile nyumba. Je, ile ardhi ni ya nani? Ni ya mwanasiasa. Mwanasiasa mwenyewe ni nani? Tutakuja mtaja Jumanne inshallah, mwenye hii plot ya pale shule ambayo raia wanataka kutimuliwa. Tuna kila kitu. Kitu chengine cha mwisho ndugu zangu ni kwamba wananchi wa Mombasa County lazima tuwe kitu kimoja, tusigawanywe na siasa hizi za alifoholela kwamba lazima wao sijui nani sisi tuangalieni maendeleo. Wameshindwa kutufanya maendeleo, 227 hawa tuwatimue. Kitu chengine, mimi nampongeza Senator Faki, yale mazungumzo aliyozungumza ndani ya Senate jana na juzi, masala mazito. Na Mheshimiwa Mohamed Faki ametetea masala ya ardhi ndani ya Jomvu. Sasa swali letu kubwa liko hapa, zile ardhi za Jomvu, ndugu yetu Mohamed Faki, umefikia wapi mpaka leo? Kwa sababu tunaona jamii zinateseka mno na ardhi yao, na ili swala ulikuwa umelivalia njuga Mheshimiwa Mohamed Faki, mpaka sasa umefikia wapi Mheshimiwa Mohamed Faki kuhusu ardhi za Wajomvu? Swala jingine zito liko hapa ndugu zanguni, katika county government ya Mombasa. Leo tunaona yule comedy alikuwa akisema gavana, hatuja kuona gavana, waziri umezima simu. Sasa mbona hatuambii yule alikuwa akitumiwa na mwanasiasa? Huyu blog alikuwa akitumiwa na nani?
Mbona hasemi huyu naye apelekwe mahakamani? Huyu comedy hatuambii huyu ndugu yetu Bruce alikuwa yamtumikia nani na yeye aende mahakamani yule mama. Leo wewe utuambie kwa mtandao, gavana umezima simu na ungoja DCI. Sasa huyo huyo mwanabloga atakikana mahakamani, mbona huyazungumzi? Ndugu zanguni, tungojeni uamuzi wa mahakama, tusipaparikie mambo. Mahakama pale tumetaka haki, tuangalieni haki kwa mahakama. Lakini gavana ataenda kujiwasilisha kwa DCI. Yule alikuwa akimtumia huyu ndugu yetu, kwa sababu ndugu yetu alizungumza haya mambo kwa niaba ya mtu huyu, pia naye aende DCI. Hapa ndo tutapata haki. Lakini huyu aliyemtumia huyu ndugu yetu apate shida, yeye yuko kando. Huyu ndugu yetu blogger apate shida, hatutakubali. Yule mwana blogger alikuwa akimtumikia nani, pia naende DCI. Governor ataenda DCI, waziri ataenda DCI. Tumwambie huyu ndugu yetu comedy, ndugu yetu comedy atuambie huyu mwana blogger alikuwa mtumikia nani, na yeye yule anayetumikiwa na mwana blogger aende DCI. Wewe mwana blogger tutakwambia, wewe tunakwambia ndugu yetu comedy, comedy twakwambia, tunataka haki sisi. Haki usilemee upande mmoja. Gavana kweli alitajwa, na huyu mwana blogger alikuwa mtumikia nani? Shukran sana.